Ameyaweka, kwa sababu leo mimi naweza nikaplan kwamba nahitaji kuwa mtu fulani, nikaweka katika diary yangu kwamba 1 1 2 3 4 5 6 7, lakini maisha yangu hayajawa katika mfumo wa kuyaishi haya malengo ambayo nimeyaandika. Naishi kinyume na kile ambacho nimekitarajia.
Yeah.
Sasa je, mfumo gani ambao tunatumia kuweka malengo yetu, lakini pia tunayaishi vipi?
Yeah.
Tupe siri ya kuweza kuyaishi malengo ambayo mtu anakuwa nayo.
Okay, nashukuru sana kwa swali zuri ambalo umeniuliza kwamba watu wengi unaweza ukazungumza kwamba bwana, mimi nategemea kuwa mtu fulani, mtu mkubwa, au nategemea kuwa bilionea.
Sawa sawa.
Wakati huo huna hata 100 mfukoni.
Sawa sawa.
Ni ngumu sana kueleweka katika jamii. Lakini wakati huo nikirudi kwenye mifano ya uhalisia kabisa, kuna watu ambao waliishi katika ndoto zao na mpaka leo ni watu ambao ni maarufu sana na ni watu wenye pesa nyingi. Nimezungumza awali kwamba andalio la moyo, Biblia inasema andalio la moyo ni la mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, wewe kama mtu unatakiwa kuweka malengo kama ambavyo nimezungumza.
Sawa sawa.
Lakini pia ukirudi kwenye Biblia kuna mtu kama Yusufu ambaye alikuja kuwa mfalme baadaye. Alikuwa ni mtoto ambaye ni wa kudharaulika sana. Hata akina Daudi, nafikiri watu wengi wasomaji wa Biblia wanatambua kwamba inawezekana kutoka from zero mpaka ukaja kuwa mtu fulani.
Sawa sawa.
Mungu anaheshimu sana maono. Unavyo create maono, ina maana unamconvince Mungu ili aweze kwenda na wewe kwenye hayo maono ambayo unakuwa umeya create.
Sawa sawa.
Una convince mind yako, unakuwa unajua akili pia inaweza ikawa ni trick mojawapo ya kukufanya uweze kufikia malengo yako. Unaiconvince akili yako kwamba somo lililopita tulijifunza kwamba marafiki wanaweza kawa ni chanzo cha kufanyaje, cha kukufanikisha. Unatakiwa ukae na marafiki ili wale marafiki wakutengenezee skeleton ya life yako, uanze kuona fursa na vitu vingine. Sasa wewe unapokuwa na malengo, unakuwa unaitengeneza akili yako iweze kukaa katika yale malengo, kwamba wewe akili, wewe ninakutreat from now kwamba wewe ni tajiri.
Sawa sawa.
Umeelewa? Wewe ni tajiri. Kwa hiyo kuanzia pale akili itaanza kutafuta fursa za kitajiri. Watu ambapo sehemu hawaoni fursa ya kutafuta fedha, wewe unakuwa unaona, sababu akili yako inajua kwamba mimi ni tajiri, mimi ni bilionea. Hata kama huna hela sasa hivi, lakini unajiona wewe ni bilionea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ile trick ya kuanza kufanya wewe ile akili ikae kichwani kwako, hata ukikaa huna 100 unasema yes, sina hata 100, lakini sasa hivi mimi ni bilionea. Ikitokea tu fursa yoyote wakati wote nimetoka. Umeona?
Maanake hapo sasa Biblia inasema kwamba utashiba matunda ya kinywa chako.
Ya kinywa chako. Yes. Kwa hiyo unavyotamka unakuwa una create kitu, unakuwa una create kitu, una create kitu kwenye akili, una create kitu kwenye physical.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hata kwa jamii ambayo inakuzunguka, watu wanakuwa wanakuchukulia kwamba huyu ni mtu fulani hivi, huyu ni mtu fulani hivi. Matokeo yake,
Kwa mtaalamu unataka kutuambia kitu kimoja kwamba maanake vijana tuwe na usemi mzuri katika vinywa vyetu. Ndio neno ambalo nakutuambia siku ya leo.
yes. Yes, kinywa kina nguvu sana.
Okay?
Kinywa kina nguvu sana, kinywa kina nguvu sana sana tu. Unajua Mungu ndio maana Biblia inasema kwamba lililofungwa duniani na mbinguni limefanyaje?
Limefungwa.
Limefungwa. Kwa hiyo naweza nikatamka jambo na likawa. Umeona?
Sawa sawa.
Nikatamka jambo na likawa. Kwa hiyo kwenye vinywa pia, maanake unavyotamka kitu, kile kitu kinaingia huko kwenye kichwa. Hata ibilisi naye ana tabia ya kurekodi unatamkaga nini. Unaona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata akitaka kukushtaki, kukupiga wewe maskini, anakuwa na ushahidi, anasema cheki huyo anachozungumzaga kila siku.
Ana ushahidi.
Cheki anachozungumza kila siku.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwamba yeye mwenyewe tu binafsi hakili utajiri, hakili ushindi.
Yes, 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 yes.
Sasa tumpe ushindi wa nini? Tumpe mafanikio ya nini?
Yeah, yeah.
Sawa sawa. Okay.
Huyo hastahili kabisa.
Okay. Msikilizaji, kama vile ambavyo unazidi kumsikia mtaalamu wetu anatuambia kwamba tuwe na usemi mzuri hususan katika sisi vijana. Vijana tumekuwa na lugha.